Tuanzie hapo.
Yani kifupi, viongozi japokuwa wamepambana, tumeona mchezo umechezwa. Kwanza kwa jina naitwa Ramadhani Hamisi Madungu, tawi la Mtoni kwa Azizi Ali. Tumeona timu ilivyocheza, vijana wamepambana kiukweli kabisa. Tumeona kila mtu kaona. Lakini viongozi wanashindwa kumaliza mchezo. Mchezo kumaliza, unamaliza uwanjani ndani ya dakika 90. Unamalizaje? Jamani, waandishi wa habari, ndugu zangu, wanachama wenzangu wa Yanga Afrika, tunaona hata katika mipira ya ndondo au mipira ya mtaani, marefa watu wanakaribishwa. Tuongee ukweli. Angalia goli ambalo linasema offside, si goli la offside, ni goli kabisa clear, lakini limekataliwa. Refa anasema lete kati, linesman anakataa. Kwa nini akatae? Hatuna mipango. Bangala anavutwa ndani ya boksi, si tumeona watu wote eh? Refa anashindwa kufunika, yupo hapo hatua mbili. Kwa nini akatae goli? Tunataka tujiulize watu wote, kwa nini akatae goli? Tumeona mtu ananawa ndani ya 18 katika upande wa wapinzani, kimetokea nini? Yaani hicho ndo maana kwamba sisi wenyewe hatujipangi au viongozi wetu wanashindwa kumaliza mchezo tukiwa ndani ya nchi yetu. Hiyo sio kwa timu ya Yanga tu, hata timu yetu ya taifa. Huo ndio ukweli ulivyo. Kwa hiyo mpira wasifikiri watu wanacheza nje tu kila siku. Mpira uchezwi nje peke yake. Marefa tunawapokea sisi, hoteli wanazolala tunazijua sisi. Kwa hiyo tujipange. Timu si mbovu, ila huko tunapokwenda tujipange zaidi ya hapa tulivyojipanga. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa zile video ambazo tumekuwa tukiziona za Wasudani kule, tuliona St. George alichofanyiwa kule. Kwanza una habari kwamba mechi yenu ya mkondo wa pili haionyeshwi kwenye TV. Ina maana mashabiki wa Sudani wamejipanga.
Hiyo sisi tunakubali mwandishi, nimesikia, lakini nikwambie wazi tu kwamba baada ya mechi ile, kwa taarifa ambazo tunazo, mashabiki wao wamezuiwa kuingia uwanjani. Kwa hiyo tutacheza watu wote tukiwa hatuna mashabiki. Kama watatoka Tanzania, washabiki wachache tu wa Yanga Afrika Kuala Lumpur Malaysia ambao wataingia uwanjani, wataenda kushuhudia mchezo. Lakini washabiki wa Sudani hawataruhusiwa kwa mujibu taarifa ambazo sasa hivi ninazo. Lakini viongozi wetu tujipange, na tukifanya masiara tunatoka.
Unahisi mechi ya pili mnaweza mkatoboa kuingia kwenye hatua ya makundi baada ya miaka 24 kukosa nafasi hiyo?
Yaani tatizo sina kama viongozi watakuwa na weledi wa kunisikiliza swala hili.
Au sio?
Haina shida kabisa.
Wananchi unataka kidogo marefa wao wanapewa nini? Fedha.
Hiyo ukisema fedha, sijazungumzia fedha. Nimezungumza hatuwezi kucheza michezo mpaka tukamaliza ndani ya dakika 90. Sijazungumzia kuhusu swala la fedha.
Sasa wewe ulitaka marefa wawekwe kwenye mazingira gani hasa wakija?
Tumalize mchezo, maana kumaliza mchezo tunaona kama zile penalty zilizotokea pale karibuni mbili.
Tunaumaliza vipi na marefa akiwa hana?
Goli ile si offside, clear kabisa ni goli, lakini marefa ameamua kutukatalia. Kwa nini watukatalia? Wewe unashindwa kujiuliza swala hilo. Unauliza tena swala la pesa. Hivyo wewe ukipewa pesa leo utakataa? Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Mjomba.
Matokeo ya leo umeyapokeaje wewe?
Nimeyapokea vizuri mchezo ndugu yangu. Huwezi usema wewe ushinde kila siku. Huwezi ushinda kila siku hata siku moja.
Ndio.
Umeona? Yaani kuna siku one day unaweza ukateleza ukadraw kama hivi. Ila sina mengi sana kuongea kwa sababu tunaenda Sudani. Na tunaenda Sudan tunaenda kupindua meza.
Ndio.
Umeona?
Kabisa.
Tunaenda kupindua meza. Umeelewa? Kwa hiyo sasa mimi ninachosema hapa, kabla tarehe 23 hiyo mtakuwa jibu mshalipata kamili.
Kivipi yani mzee?
Yaani jibu mtakuwa mshalipata kamili kabisa tarehe 16 hiyo mtakuwa mshalipata jibu.
Mashabiki wenzako wamekata tamaa kabisa.
Mimi niwatie tu moyo. Niwatie tu moyo, yani tuseme nisiwakatishe tamaa, niwatie moyo. Umeona? Ni timu yetu, hatuwezi kusema bwana we, hey, tumedraw leo, hapana, hey. Umeona kuna watu wanakunywa kunywa pombe za shilingi 200 hapa wanapiga piga makelele. Umeona? Kwa hiyo yani Yanga kudraw leo ni jambo la kawaida ndugu yangu. Ana draw timu kubwa PSG wana Messi na Neymar, lakini wanalaza hadi kwenye uwanja wao pale. Umeona? Bayern Munich msimu ulioisha alipigwa 4 kwake pale. Sembuse Yanga.
Ukiachana na ushabiki, ukizungumzia kabisa uhalisia wa mpira katika mchezo wa marudiano hasa kule ugenini, Omdurman Stadium. Mashabiki wa kule wana vibe sana. Kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho.
Ya sasa mimi nakwambia huko Omdurman. Mimi nipo hapa nimeangalia anga hili. Tarehe 16 mtakuja kuniongea.
Wanakufa.
Aise, mjomba. Tunapindua meza vizuri. Mimi nakwambia.
Umeshindwa kumfunga uani kwako, utaweza uani kwake?
Umesikia siku zote mwizi ukiwa unamkimbiza lazima atatoka kwako unaenda kumkamatia kwa jirani. Huwezi kumkamatia kwako hata siku moja mwizi. Lazima umkimbize atoke aende kumkamatia sehemu nyingine. Huwezi kumkamatia mwizi kwako hata siku moja. Haijawahi kutokea hiyo.
Mchezaji gani leo amekukosha sana katika performance ya uwanjani?
Yani ni wachezaji, timu nzima imenikosha. Wachezaji wote wamenikosha. Siwezi nikasema mchezaji mmoja, timu yote imenikosha.
Mashabiki wanasema umeonewa, ilikuwa goli halali, goli limekataliwa. Wewe ulionaje ile goli?
Obviously tuseme zaidi shairi ilikuwa ni offside. Siwezi kukataa.
Ndio.
Ni refa alikuwa uwanjani, sisi tuko hapo juu jukwani.
Ndio.
Tulikuwa hatuoni mchezaji alivyokuwa amekaa. Ila kwa Afrika zetu tunasema bwana yeye offside, lakini alikuwa offside, ila refa mwenyewe ndo alikuwa ameona. Awali ya yote ndo iko hivyo.
Mashabiki wa Simba wanasema kwamba Yanga klabu bingwa sio wazoefu.
Sasa nikwambie mjomba, hao wanaosema sio wazoefu hao, huyo mwenyewe ni kilema ambaye anayetembea mjomba.
Simba hao.
Simba ni kilema ambaye anayetembea asiyekuwa na magongo, yani anajikongoja huko anaanguka. Umeona eh?
Wewe unadhani Simba hawezi kutoboa katika mechi yake ya kesho? Na
Hazi kutoboa, yani atoboe kesho anapigwa nyingi, alafu hiyo tarehe 15, sio 15 wale 15 anafia hapa hapa, anakuja kukutana tena tarehe 23. Tunamnyuka vilivyo, tunamwadhibu kisawasawa.
Tarehe 23 kipindi hicho Yanga ndio ina hasira ya kutolewa katika klabu bingwa.
Aya, hapana, mimi ndo nakwambia Yanga atolewe mjomba. Mimi nipo hapa. Mimi nipo.
Ndugu yangu, shukrani sana.
Asanteni.